Hello family, karibuni tutengeneze hizi bagia za dengu. Leo nitatengeneza kwa ajili ya kufanya biashara. Kama unapenda basi kufanya biashara hizi bagia za dengu, basi hii video inakuhusu na pia zina faida nzuri.
Hizi bajia za dengu, cha kwanza zinapendwa na watu, cha pili zina faida, cha tatu ni rahisi sana kuandaa, na cha nne mahitaji yake yote yanapatikana nyumbani. Kwa hiyo nitatumia unga huo, na huo ni gramu 500. Na kwa sehemu nilipo unga unauzwa shilingi 2000. Sijajua kwa wewe sehemu ulipo unauzwa shilingi ngapi. Baada ya hapo nitaweka mboga mboga zangu. Na mboga mboga nimetumia carrot moja kubwa, nikatumia hoho moja kubwa, nikatumia kitunguu kimoja kikubwa. Siwezi kusema bei ya kitunguu kimoja, carrot moja, hoho moja, yapo itakuwa ngumu. Kwa sababu utaenda kununua kwa jumla, basi unaweza kufanya mahesabu mwenyewe. Kwa hiyo nitaweka mboga mboga zangu kwenye unga. Baada ya hapo nitaweka chumvi, na kwenye chumvi nashauri baada ya kukoroga uonje kidogo, uone kama imekolea. Lakini unaweza ukapima kijiko hicho kikubwa kimoja, kisiwe kimejaa sana. Kadiria kisijae sana, ni kile kimlima cha chumvi kisitokezee. Utapata test nzuri. Baada ya hapo nitaweka kitunguu saumu na tangawizi. Lakini ili bajia zako ziwe tamu na ziwe zina harufu nzuri sana, tumia kitunguu saumu na tangawizi fresh. Kile ambacho umekiponda muda huo huo. Ponda kiasi cha kijiko kimoja cha chakula, alafu weka kwenye mchanganyiko wako. Utapata bajia nzuri sana kuliko kutumia hii paste ambayo imekaa muda kidogo. Baada hapo nitaweka maji, na maji nimeweka vikombe 2.5, zile measuring cups.
Mchanganyiko wako unatakiwa kuwa mzito hivi, na ukichota hivi ukiachia unaona kabisa kuna kijishape kinajitokeza. Kwa hiyo unachota unaachia hivi unaona kabisa kijishape kinajitokeza. Hichi ni kipimo kwamba mchanganyiko wako upo katika consistency inayotakiwa. Na baada ya hapo tutaweka baking powder. Na hakikisha ukiweka baking powder usizidishe sana. Ukizidisha sana pia zitanyonya mafuta. Kwa hiyo unaweza kupima hicho kijiko kikubwa cha chakula kikiwa kimejaa, afu baadaye ukakifanya kiwe flat. Kwa hiyo utachota utajaza, afu utakipunguza kitakuwa flat. Ukizidisha baking powder zitanyonya mafuta. Na nashauri ukishaweka baking powder tumia mkono kuchanganya. Nawa vizuri, changanya kwa mkono ili ichanganyike vizuri. Na huku ukiwa unachanganya baking powder hakikisha mafuta yako tayari yako motoni.
Hapa nitaonyesha jinsi ya kuweka mchanganyiko wako. Kwa hiyo utakuwa na maji pembeni, utakuwa unanawa, unachota hivyo. Ukishachota unaweka hapo kwa kidole gumba kwa nyuma, alafu unaachia tu tap.
Yaani unatakiwa uachie haraka. Kwa hiyo unatanawa tena, utachota, utaweka kwa kidole hapo kwa nyuma kwa ajili ya kusukumia mchanganyiko, na unatakiwa uachie kwa haraka, usilazimishie kilichobaki mkononi kiishie kwenye mafuta. Usifanye hivyo, no, haitakiwi. Wewe ukichota tu mwagia. Utanawa mkono wako, utachota kama hivyo, very simple. Utaweka kijidole hicho gumba nyuma, utamwagia tap. Yaani unaachia kwa haraka. Na sio kila baada ya kuweka bagia moja basi unawe. Bagia moja unawe, basi mchanganyiko wako wote utaishia kwenye maji. Hapana. Unatakiwa ufanye hata kwa bagia 4 mpaka 5. Kwa hiyo unachota, naweka kijidole hapo, dole gumba ili kwa ajili ya kusukumizia. Unaachia kwenye mafuta. Usilazimishe hicho, usilazimishe chote kilichopo mkononi kiishie kwenye mafuta, utapata bagia yenye shepu mbaya. Kwa hiyo mi kwa sababu nachukua video inaonekana kama nalazimishia, lakini unatakiwa uchote, unaachia, unachota, unaachia. Ni very fast. Kuna ile hali unataka kama umalizie yote iliyoko mkononi umalizie kwenye mafuta, no, ndo utapata machenga chenga mengi na utapata bagia pia haina shape nzuri. Na uzingatie pia moto. Usiweke moto mkali sana, ila hakikisha unapoweka hizi bagia mafuta yako yalishapata moto kama inavyoonekana hapo. Na yasiwe yameungua sana, kwa sababu yakiungua sana bagia zako zitababuka tu, zitaiva kwa ndani. Ikiwa moto mafuta ikiwa hajapata moto vizuri, pia zitachelewa sana kuiva na zitanyonya mafuta mengi. Kwa hiyo wewe cheza na setting ya jiko lako. Kwa hiyo utaendelea kuzigeuza geuza mpaka ziive vizuri, na hakikisha unabakisha kala nzuri ile inayomvutia mteja. Yaani mteja akiona tu anatamani kununua kwa sababu rangi yake Ni nzuri. Kwa hiyo mimi huwa naziacha kama za njano, yani za njano njano fulani, zinakuwa hazijawa golden brown sana, naacha rangi fulani hivi ya kuvutia macho. Na kama ikitokea umezikausha kupitiliza, kwa bahati mbaya umezikausha sana, utachukua hotpot lako, chini utaweka aidha kama ni tishu, kitu chochote ambacho kitanyonya mafuta, utaziweka kwenye hotpot humo na utazifunika. Kwa hiyo kwa ule mvuke zitalainika tu hata kama umezikausha, lakini please usikaushe sana. Hii ni kama imetokea umezikausha sana. Kama unavyoonekana hapo, hazina mafuta, hazijanyonya mafuta. Kwa hiyo kwa unga gramu 500 nimetoa bajia hizo 41 ambazo ukiuza 300 300 utafanya mahesabu unapata shilingi ngapi. Lakini pia unaweza ukauza hata 200 200, utapunguza kipimo. Ukiuza 200 utapata faida lakini ni ndogo, lakini kama unataka kuuza 200 hakikisha basi unafikisha bajia 50. Lakini hizo 41 kwa 300 300 unapata faida nzuri tu. Bila shaka umejifunza na utajaribu.